We have to pray. We have to pray for these people who are involved in fishing.
Tunatakiwa tuombe kwa ajili ya wavuvi.
Yeah, we have to pray concerning them.
Tunatakiwa tuombe kwa ajili ya wavuvi.
Wananchi, baada ya kupata taarifa ya dhoruba kubwa ya upepo ambayo imesababisha tuanze kutafutana kwa maana ya ndugu zetu wavuvi ambao walikuwa ziwani. Taarifa ilivyotoka kwamba kuna wavuvi wengi wako ziwani, jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, cha kwanza baada ya kupata taarifa ile, alimwagiza Waziri wa Mifugo na Uvuvi na timu yake wasafiri usiku waweze kufika mahali hapa na kuanza zoezi la uokoaji. Lakini vile vile jana, baada ya tathmini ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kaimu mkuu wa mkoa ambaye pia ni mkuu wa wilaya, na mimi niliagizwa jana hiyo hiyo nifike mara moja hapa Rukwa niweze kuungana na timu hii tukishirikiana na nyinyi kuendelea na zoezi la uokoaji. Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwa uharaka ambao tulikuwa nao jana, aliona nikija pamoja na CGF kwa barabara tutachelewa. Mheshimiwa Rais akatupa helikopta. Niwashukuru wananchi, jana mlitupokea hapa, nyinyi ni mashuhuda. Naomba tumshukuru sana rais wetu, rais wa watu, kwa kuguswa na kuwa tayari pale ambapo changamoto zinapotokea. Mheshimiwa Rais tumemuona akiagiza haraka iwezekanavyo tufike kwa wananchi na kutatua changamoto. Tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia. Cha kwanza ni washukuru nyinyi, ndio mlitupa takwimu za wavuvi wangapi wameingia, kwa sababu mnajuana. Kwa takwimu za jana mlitueleza ndugu zetu walikuwa 550, lakini kwa kazi nzuri ya kushirikiana na nyinyi mpaka jana usiku tulikuwa tumewapata ndugu zetu 540 ambao mliwatambua kwamba wamerudi. Sasa usiku wa jana kuamkia leo, nyinyi ni mashahidi, kikosi cha uokoaji kilikuwepo tayari kwa ajili ya kuendelea na zoezi, na baada ya hapo tulikuja tukaendelea kufanya uokoaji kwa kuangalia walioko kwenye maji na helikopta, tukawa tunapeana taarifa yale tunayoyaona na wao wanaoyaona, na hivi sasa tumekuja hapa ili tuweze kutoa mrejesho wa kile kinachoendelea kwenye maji. Lakini bahati mbaya, ndugu wananchi, kwa taarifa nilizonazo hivi sasa na wenzetu ambao wanaendelea na zoezi la uokoaji kwenye ziwa, tumewapoteza ndugu zetu 7, na utaratibu wa kuwatoa kwenye ziwa kuja hapa unaendelea na muda wowote hivi sasa.